Najua unafahamu kwamba mrimbwende kutokea nchini Tanzania Hamisa Mobetto yupo nchini Marekani kwa sasa, na kama ulikuwa haufahamu basi nimekujuza hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Sasa uwepo wa Hamisa Mobetto nchini Marekani umezua maswali mengi sana, watu wakitaka kufahamu ni nini ambacho Hamisa Mobetto ameenda kukifanya nchini Marekani. Of course tumeona akiwa ametembelea makao makuu ya Belaire na amekutana na CEO wa Belaire, lakini pia watu wakawa wanahisi kwamba uwepo wa Hamisa Mobetto nchini Marekani pengine ni kwenda kumfuata Rick Ross ambaye inasemekana kwamba ndiye shemeji yetu kwa sasa. Sasa Rick Media tumeamua kumvutia waya manager wa Hamisa Mobetto ambaye naye yupo nchini Marekani, anayefahamika kwa jina la Mangoma, ambaye ameondoka na Hamisa Mobetto hapo naye huko na kufunguka mambo ambayo Hamisa Mobetto ameenda kuyafanya nchini Marekani. Na Mangoma kwa upande wake ameweka wazi kwamba Hamisa ameenda kushoot video na mambo mengine ya kibiashara. Unaweza kumsikiliza hapa jinsi ambavyo Mangoma anafunguka zaidi nini ambacho Hamisa Mobetto kimempeleka nchini Marekani.
Yes sir.
Yes, Mangoma kwenye line. Ni aje mzee wangu?
Safi, niambie Rick.
Safi tu bana. Tumeona huko Marekani na Hamisa msanii wako. Watu wanataka kujua nini ambacho Hamisa ameenda kukifanya Marekani. Ni muziki ambao umempeleka Hamisa Mobetto, ni modeling umempeleka Hamisa Mobetto huko, au pengine ni mambo mengine ya kibiashara?
Keyword mziki. Ya, tumekuja kufanya project ya mziki, lakini pia sio hivyo tu, masuala mengine ya biashara tumekuja kuyafanya huku, na hiyo yote kwa sababu ya kuleta impact kwenye nchi yetu, lakini masuala ya biashara pamoja na mziki pia. Kuna project mbalimbali zinaendelea huku.
Okay. Sasa okay.
Nazo kampuni ya ambayo tunafanya kazi, lakini pia mziki kwa sababu tunashoot videos kwa ajili ya project yake ambayo inakuja baada ya Ramadhani inshallah.
Sasa Okay, na Belaire sasa hivi wameingia hadi kwenye muziki wa Hamisa Mobetto au nasimama kwenye biashara peke yake ndio ambao umefanikisha na maanisha tour yake ya huko nchini Marekani?
Yeah, partnership yetu na Belaire iko kubwa kidogo. Tu kwenye masuala ya matangazo. Unaona, kama unavyojua wanashirikiana na wasanii mbalimbali dunia nzima kwa sababu ya kazi zao, career zao. So lazima hata kwamba ni Hamisa tu, lakini kuna wasanii wengine tu wengi wa Afrika wanafanya nao kazi ya muziki kama ukiwa unafuatilia. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu. Sio wasanii wa kwanza kufanya nao kazi za project za muziki, za matangazo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya ni utamaduni wao kufanya hivi. Kama ukiwa kwenye familia yao, kama ukiwa unafanya nao kazi, kama unafanya muziki, whether unafanya fashion, then watafanya nawe kazi katika kazi kwenye muziki sasa.
Okay, kwa hiyo wanaosema Hamisa ameenda Marekani kwa ajili ya Rick Ross wameongopa, wanabidi watoe hizo fikra ba.
Nadhani kwamba Rick Ross tuko naye kwenye timu moja, sababu wote tunafanya kazi kwenye kampuni moja. Lakini baadhi yetu sasa hivi ziko direct kwenye kazi ambazo zimepangwa tena kwa schedule, kwa muda sahihi, kwa ya kuhakikisha tunamaliza kazi zote ambazo tulizipanga kwa muda ambao tutakuwepo huko. Kwa vitu tofauti kabisa. Yeah. Tofauti, tuko New York.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mjaonana naye pia.
Na kama nilivyokuambia, yani tuko kwenye specific, yani tuko kwenye kazi ambayo iko imepangwa kwa muda kadhaa, na hizo kazi zote zinahitaji muda sahihi ya kumaliza. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mji mwingine na yeye kwenye mji mwingine, kwa hiyo tofauti kidogo. Nadhani kwa safari hii imekuja kwa sababu tu kwenye project za Hamisa.
Okay, kuna international collaboration ambayo ipo tayari imeshaifanya huko na maybe ndio mnashoot video.
Tufanya wakati huko.
What?
Yeah, Ricky, nasema kwenye swala la collaboration, tumeshafanya collaboration kadhaa kwa kipindi tupo huku, lakini pia ukiacha collaboration, kuhakikisha tumeongea na watu wengi zaidi, investors, kuwakaribisha Tanzania kwa sababu ni vyema kuwakaribisha, kuonyesha kwamba okay, Tanzania opportunity mbalimbali waje kutembelea, na wengi wao wamekuwa interested sana.
Yeah.
So Hamisa alikuwa amefanya kazi hiyo kubwa kuhakikisha tunakutana na watu wengi zaidi, hasa investors, kwa sababu ajenda ya nchi yetu sasa hivi ni uwekezaji. Unaona kama Mama Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, anavyosisitiza. Kwa hiyo kikubwa ambacho kuja kukifanya huku, ukiacha kufanya matangazo, mziki, ni pia kuwakaribisha watu ambao wanaweza kaja Tanzania na kuinvest na kusaidia kutengeneza ajira. You never know.
Basi sawa, nashukuru sana Mangoma kwa time yako kaka.